Hali hii inakutesa sana, unahisi kama kuna kitu kimekwama kooni, yani globus sensation. Hali hii imekufanya hata ukinywa maji bado kile kitu hakitoki hapo, na wakati mwingine koo lako linakuwa linakauka muda wote, unafanya hiyo. Ni hali ambayo hauwezi kuimaliza kwa kutumia antibiotics au dawa tu za kupunguza maumivu au za kutuliza changamoto yako. Mimi nimekuwa nikiwasaidia watu wengi ambao wana changamoto kama hiyo ya kwako, kwa kuweza kuwasaidia kupa programu ambayo imekuwa ikiwapa matokeo ya moja kwa moja bila changamoto kujirudia, kwa sababu chanzo cha tatizo sio kwenye koo. Chanzo cha tatizo kimeanzia kwenye mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Inawezekana ukawa una upungufu wa probiotic enzyme, yani bakteria wazuri katika tumbo lako, lakini pia inawezekana ukawa una mchafuko, inawezekana ukawa una mchafuko katika tumbo lako na pengine ukawa na maambukizi ya H. pylori kwa muda mrefu sana. Ndiyo maana imepelekea sasa tumbo lako kuweza kuzalisha kiwango kikubwa sana cha acid, lakini pia inapelekea kuwa na sumu nyingi sana ndani ya mwili. Ukiona hivyo vitu vyote, lazima itakuletea hali hiyo. Ikiwa ni wewe na unatamani kupata suluhisho la moja kwa moja la changamoto ulionayo, basi unaweza kunipigia simu kwa namba zangu ambazo ziko chini ya video hii ili niweze kukusaidia kukupa mwongozo sahihi ambao utakusaidia wewe kuweza kuondoa changamoto bila kujirudia. Unaweza ukashare hii video kwa rafiki yako mmoja ambaye ulimsikia anateseka na changamoto ya acid reflux na kuhisi kama kuna kitu kimekwama kwenye koo, ili iweze kumsaidia.